Asante Baba, utawasha huo mshumaa mkubwa na kisha utamkabidhi Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Naenda kuandaa wale watoto.
Katika huo mshumaa kuna nembo hiyo ya mkutano mkuu wa AMECEA utakaofanyika mwaka 2022 hapa Tanzania, na vile vile kuna majina yote ya nchi ambazo ni wanachama wa AMECEA. Tunaomba kama ishara Baba Askofu Mkuu na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, baada ya kuwasha hiyo mishumaa midogo, utafanya ishara ya kumkabidhi Padri Charles Kitima mshumaa huo ambao utakuwa ukiendelea kutuangazia na kutukumbusha wajibu wetu kama conference au kama baraza hapa Tanzania ya kuendelea kuyatekeleza yale yote ambayo Kristo mwenyewe alikusudia kuyatenda, ikiwa pamoja na hile ambalo tunalifanya sasa, yaani utunzaji wa mazingira ambayo ni nyumba yetu sisi sote.
Namkabidhi
Ndio. Huo mkubwa.
ili
Huo mkubwa. Na sasa katibu mkuu anakabidhiwa huo mshumaa mkubwa. Asante sana. Na baadaye mshumaa wa pili atakabidhiwa Padri Emmanuel Chimombo, huo mkubwa hapo. Asante sana. Yeye anatoka kwenye secretariat ya AMECEA na ni mratibu wa shughuli za kichungaji AMECEA. Asante sana. Na baadaye hiyo mishumaa midogo inawakilisha nchi mbalimbali ambao ni wanachama wa AMECEA. Naomba watoto wa kipapa mje hapa na mtakabidhiwa kila mmoja mshumaa mmoja mkiwakilisha hizo nchi.
Utaisoma nchi moja zimeandikwa mfano.
Ya.
Taja nchi kadiri ya mshumaa.
Mjipange mstari moja moja, tunapigwa picha, wengine mshikie
Unaona huoni? Kuna Zambia.
Ule kule sasa watakapochukua nitataja jina.
mstari, uende
Baba Askofu Mkuu naomba uchukue mshumaa wa Zambia, huu hapo, hapo wa mwanzo huo. Hiyo ni Zambia.
Wageukie watu.
Atakuwa balozi wa Zambia, yote yanawezekana. Baba Askofu, mshumaa unaofuata ni wa Ethiopia. Ethiopia.
Wafanani.
Mshumaa unaofuata ni wa South Sudan, Sudani Kusini. Mshumaa unaofuata ni Sudani. Mshumaa unaofuata ni Malawi. Mshumaa unaofuata ni Uganda. Ndio. Mshumaa unaofuata ni Kenya. Mshumaa unaofuata ni Eritrea. Mshumaa wa mwisho ni wa Tanzania ambao tutakuwa ni wenyeji wa huo mkutano. Bado wapo wale watoto.
Watu wawili.
Wote wawili wataushika, maana
Zanzibar na Tanganyika.
ambao watakuwa wawili wanaushika ukiwakilisha na visiwa vya Zanzibar.
Ninaomba watoto mje hapa ili tuchukue picha ya pamoja mkiwa mmegeukia upande ule.
Angalia usizime.
Jitahidini mje mbele hapa ikiwa bado inawaka, jitahidi taratibu. Alafu mtageukia sasa watu huku. Tusogee karibu pale. Tuchukue hiyo picha nzuri ambayo inawakilisha nchi za AMECEA. Mgeuze nchi zionekane, majina ya nchi yaonekane vizuri. Safi sana. Tunawashukuru.